Mtazamaji hujambo na karibu. Hii ni wiki hii kutoka idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa hapa New York, na mimi ni Jospeh Msami. Tahadhari imetolewa kuhusu ulaji wa nyama zilizosindikwa au nyama nyekundu. Hizi zinaweza kusababisha saratani. Kwa hili na mengine mengi katika wiki hii, tuungane na Priscilla Lecomte.
Vita nchini Syria, raia wanaendelea kuteseka. Msaidizi wa katibu mkuu kwa masuala ya kibinadamu Stephen O'Brien ameliambia Baraza la Usalama kwamba kiwango cha ghasia mwezi huu wa Oktoba kimesababisha uhalifu kwa kiwango cha juu, majeraha na kulazimisha watu kukimbia makwao hasa kaskazini mwa nchi.
The situation in Syria has worsened since the beginning of the year.
Hali nchini Syria imezidi kuwa mbaya tangu mwanzo wa mwaka.
We now estimate that some 13.5 million people in Syria are in need of some form of protection and humanitarian assistance throughout the country, an increase of some 1.2 million in 10 months.
Sasa tunakadiria kwamba watu wapatao milioni 13.5 wanahitaji ulinzi na usaidizi wa kibinadamu nchini kote. Miongoni mwao zaidi ya milioni 6 ni watoto.
More than 6 million of those in need are children.
Hali hiyo imewalazimu Wasiria wengi kusaka hifadhi Ulaya kupitia safari ya hatari.
An increasing number of Syrians fleeing the war and violence are willing to risk everything aboard unseaworthy boats and dinghies to reach Europe.
Idadi kubwa zaidi ya Wasiria wanaokimbia vita na ghasia wako tayari kuhatarisha maisha yao kufika Ulaya. Miongoni mwao watu 680,000 waliovuka bahari ya Mediterania mwaka 2015, asilimia 50 ni Wasiria.
Of the 680,000 arrivals by sea in the Mediterranean in 2015, over 50% are Syrian.
Ghasia inayoendelea Yemen inazidi kuathiri raia wa nchi hiyo. Hii ni kwa mujibu wa mjumbe maalum wa Umoja Mataifa kwa Yemen ambaye amesema maandalizi ya mazungumzo ya amani yanaendelea baina ya pande kwenye mzozo. Ismail Ould Cheikh Ahmed amesisitiza kwamba mazungumzo ndiyo njia ya pekee ya kurejesha matumaini kwa raia wa Yemen na kusitisha mateso yao.
They have no real goodwill to achieve anything. The other side believes that even if talks, they will not achieve what they are going. So you have this constant, and we need to build this confidence.
Tunahitaji kujenga uaminifu. Tunahitaji kuhakikisha kwamba pande zote mbili zinaelewa kwamba suluhu pekee ni suluhu ya amani.
We need to make sure that the two parties understand there is no solution except a peaceful solution.
Kwa sasa zaidi ya Wayemen milioni 21, yani asilimia 80 ya raia wote nchini humo, wanahitaji usaidizi wa kibinadamu. Shirika la Afya Duniani WHO limesema kwamba kula nyama zilizosindikwa kama vile soseji kunasababisha saratani ya utumbo mpana na kwamba kula nyama nyekundu kunaweza pia kusababisha saratani.
The working group for this evaluation defined red meat as all muscle meat from mammals, such as beef, veal, pork, goat, lamb, and the like.
Kundi la wataalamu wa utafiti huo limeainisha nyama nyekundu kama nyama ya misuli ya wanyama kama vile ng'ombe, ndama, nguruwe, mbuzi, kondoo na kadhalika.
Processed meat is raw meat that has been transformed by any of several methods, including curing, salting, smoking, and also fermentation.
Nyama zilizosindikwa ni nyama iliyokaushwa, kusindikwa kwa chumvi au moshi au kuchachushwa.
Lakini amesisitiza kwamba hatari ni ndogo.
About the order of magnitude of the risk of passive smoking and lung cancer, for example.
Ni kwa kiwango kama cha hatari ya kuugua saratani ya mapafu kutokana na kukaribia mvutaji sigara, lakini tunapaswa kujua kwamba watu wengi wako kwenye hali hiyo kwa sababu wengi wanakula nyama nyekundu au ya kusindikwa, kwa hiyo ni tatizo la afya ya umma.
But we have to keep in mind that the exposure is very common because many people eat processed meat or red meat, and therefore it is still of public health importance.
Asante Priscilla Lecomte. Mtazamaji, wiki hii kutoka idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa inafikia ukingoni leo, na hapana shaka basi unajiandaa kuwa nasi tena juma lijalo. Asante kwa kututazama na uwe na wakati mwema.